Anaitwa Idi Asmani Nosa, natokea kata ya Ruaha Mbuyuni. Nilikuwa naenda mtoni kuchota maji mwaka 2004, nahisi nikiwa darasa la tatu, naenda mtoni kuchota maji. Baada ya kuchota na kutoka, ndipo mamba akaning'ata mguu na kuukata kabisa. Baada ya kukata mguu ndio nikapelekwa hospitali, niletwa hospitali ya Iringa mjini, ndio nikatibiwa mpaka nikapona. Kwanza na furaha, lakini pia za magongo haya yataweza kunisaidia katika shughuli mbalimbali za utafutaji. Kwa kuwa mimi ni mkulima, maanake sehemu za shamba na sehemu zingine kuweza kuzifikia lazima niwe na haya ili niweze kutembea nizifikie. Kwa hiyo baada ya kupata magongo haya nashukuru sana, maana yatanisaidia katika shughuli za utafutaji. Kabla ya kupata magongo haya nilikuwa natumia gongo lingine tu ambao ni design mwenyewe la mbao. Ndio hilo nilikuwa naitumia, lakini haya kidogo yana ubora kwa sababu ni mapesi na pia yananisaidia hata kutembea kiurahisi.
Majina anaitwa Irene Ndegipala, natokea Kiota Hub ambayo inapatikana Chuo Kikuu cha Iringa. Sisi kama Kiota Hub tulifanikiwa kupata nafasi ya kutekeleza mradi wa Feed the Future Kilimo Tija, na katika mradi huo tuliweza kupata vijana kutoka mikoa minne. Tunavyofanya usajili, tulikuwa tuna usajili wa hao vijana, tulikuwa pia tunaangalia vijana ambao wana mahitaji maalum, na hapo ndipo tulipofanikiwa kumpata kijana Idi ambaye tuliona ana utayari wa kufanya biashara ya kilimo na anajihusisha na kilimo cha maharage. So sisi kama Kiota Hub sio tu tulitaka kumwezesha katika biashara yake, lakini pia tulitaka kumsaidia katika kurahisisha shughuli zake nyingine za kila siku. Ndipo tukaamua kumsaidia kwa zana za kutembelea ambayo ni magongo, ambapo kabla alikuwa anatumia zana ambazo ni mti tu, na tuliona kwamba inamuia vigumu katika shughuli zake za kila siku. Sawa. Na baada ya kumsaidia na zana hizo tuliweza kupata support kutoka kwa watu wengine kama mkuu wa chuo na wadau mbalimbali, ambapo kwa sasa tuna mpango wa kuchanga na kuraise fedha kwa ajili yake ili aweze kupata mashine kama trekta na mashine za umwagiliaji ambazo zitaweza kumsaidia katika kilimo chake cha maharage. Kwa hiyo sasa tuna ahadi kutoka kwa wadau ambao wameahidi kumchangia ili aweze kupata hizo mashine, na tutazifuatilia na kuhakikisha anapata vifaa ambavyo vitamsaidia katika kilimo chake.